Tukahamia katika eneo hili mpaka leo tuko hapa.
Ukiwa wastani 150,000, na maana wewe unazidi 150,000.
Inabidi waende polini, kila mtu anajua mwenyewe namna matumizi yake. Lakini
Wakati utandawazi unazidi kushika kasi, asili nayo inakataa kuondoka. Leo nipo katika eneo la Kinazini usiku. Lengo ni kufanya mazungumzo na wafanyabiashara wanaotumia malighafi zinazopatikana ndani ya Tanzania. Nao wanaeleza kwa namna gani malighafi hizi huzalishwa, ambapo nimeweza kujionea miongoni mwa bidhaa ambazo zinazalishwa kupitia ukindu ikiwemo kipepeo, mikoba hata na mikeka. Na hapa wanaeleza namna gani soko hili ambavyo linashika kasi na jinsi wanavyoweza kujiongezea pato lao la kiuchumi. Jina langu Fatma Hussein. Karibu na ujionee.
Tuko kwenye biashara zetu hizi za ukindu muda mrefu kidogo. Hapo zamani ulipokuwa unakuja ukindu ulikuwa watu wananunua na wanapeleka mashamba sehemu mbalimbali, hususa kaskazini. Baadaye ndio tukaasisi hapa Kinazini usiku mwaka 1999, tukahamia katika eneo hili mpaka leo tuko hapa. Na ukindu unapatikana sana sehemu za Rufiji, na hivi karibuni unapatikana sehemu Tanga. Kwa hiyo sehemu zote hizo ndio sehemu kuu ambazo zinatoka ukindu, na matumizi ya ukindu yako sehemu chungu mzima. Kuna mikeka, makawa, viangaisho, mikoba na kadhalika. Na kwa sasa imeshika kasi kweli kweli kutokana na biashara ya utalii. Kwa hiyo ukindu unatumika sana katika nyanza hizo. Matumizi ya ukindu yanaendelea vizuri, sema tu tofauti ipo kidogo. Kabla ya hujaingia utalii Zanzibar, ukindu ulikuwa unatumika sana mikeka, makawa na mikoba, lakini sasa hivi inatumika zaidi kutokana na biashara ya utalii. Kuna vitu vinatengeneza vingine hata jina lake sivijui, vinatumika kwa ukindu. Kwa hiyo ukindu umepata soko vizuri sana Zanzibar, hususa kwa masuala ya utalii. Kwa hiyo ndio tunaendelea nao, tunalea watoto wetu tangu tulikuwa na watoto mpaka wajukuu, tunalea kwa biashara zetu hizi za ukindu. Wateja ni wengi tu kutokana na miundombinu, kuna NGO mbalimbali, kuna vikosi, yani tunasema wajasiriamali. Wanapewa mitaji na serikali, wengine wanajikusanya tu wenyewe, wanakuja wanachukua mzigo hapa, wanakwenda kufanya kwenda kusuka kule, mambo mbalimbali ambayo yanatumika katika sehemu nyumbani na sehemu ya biashara ya kitalii.
Inaponyesha mvua. Kwa hiyo ukindu unakuwa haupatikani, maana ndo mvua inanyesha, sababu huu ukindu unategemea jua ili kufanyaje kuwa hivi mweupe. Kwa hiyo ukionyesha mvua huwezi ukang'aa, na ukiingia maji huu unaharibika. Kwa hiyo unahitaji jua lipate kuwa imara zaidi. Yaani biashara yetu sasa kiufupi, yani imejengeka na utalii. Unaelewa? Kwa utalii unapokuwa uko vizuri, basi na mauzo kwetu unakuwa nzuri zaidi, kwa sababu unakuja na mzigo wiki, umemaliza unakuchukua mwingine unaleta. Nani sisi tunategemea na utalii. Utalii unapozidi kuingia, wazungu wanapokuja, kwa sababu ukindu tunajenga, tunatengeneza marampu yale ya kuwekea taa, mikoba kama hivyo, vitu vingi. Matumizi ya mkoba. Huu ni mkoba kwa matumizi yake ni ya kubebea. Unaelewa? Ni ya kubebea bidhaa na kuhifadhia vitu. Unaweza ukaenda nao sokoni ukanunua tungule zako, ukanunua matikiti yako, papai lako mwenyewe ukatia humu mkobani, ukafanyaje, ukawa umehifadhi bila kuoneshekana na mtu yoyote, ukaenda nako nyumbani. Ni stara, tunazungumzia stara. Utofauti upo, si unaona? Huu ni mkoba, lakini bila kuakili, maana haujawa mkoba, si ndio? Ina maana ili uwe mkoba, ina maana nisuke. Unanielewa? Ili uwe mkoba nifanye nini? Nisuke. Kwa hiyo nimesuka, ndo nikashona, nikatia kwenye bao, nimemaliza, kwa ndo mkoba ndo huu. Kila kitu ni imani. Afu na kila kitu ni nia. Jambo lolote ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kwanza, kwa kila jambo kwako unakuwa lepesi. Chochote kile unachoona mwenyewe unapanga upange, basi haina shida. Mbona haina shida? Hii ni kazi kama kazi nyingine, tena unapata pesa kuliko unaajiriwa kwa mwezi. Tena hii mimi nanyanyua kiuchumi zaidi kuliko anasubiria kwa mwezi alipwe na bosi. Sengine ilipoe kwa bosi kwa mwezi, Mimi nikapata kwa wiki mbili. Kutumia tu yani hivi vikoba tu peke yake, yani hapo sijaingiza na ukindu. Mikoba ni vitu vya kutumia mkono tu peke yake. Sijazungumzia biashara hapo ambayo ni ya ukindu ambayo kila siku. Hapo nimezungumzia napata mauzo kwa ajili hii kama hii mkoba tu, kama mikoba, kwa sababu kuna mikoba, kuna makawa, kuna mikeka, kuna kama malampo nilokuambia, kuna hayo hapo mikoba manyoya. Kwa hiyo kuna vitanga, kwa hiyo tunatumia ukindu. Thamani ya mkeka mwenzangu sasa hivi mkeka mdogo ule mzuri umeiva rangi nzuri tu 150,000. Inategemea kwa sababu kuna mabosi zaidi wanakuja wanataka yale ya manini yale. Wanataka tuseme kama vile ya kuweka kula katika mahala yale makubwa yale wenyewe naita kwenye mabangalo. Kwa hiyo tunaelewana zaidi. So ukiwa wastani 150,000, na maana wewe unazidi 150,000 kutokana kwa sababu anavyotaka na seti grade zake anazozihitaji ndipo unapomfanyia. Kwenye sekta ya utalii vitu vinavyouzwa hali zaidi, yani kwa sisi hapa, kwa sababu kila kitu ni utalii, kwa sababu unaona huo ukindu, unaona unatumia kwenye utalii vile vile, sababu anaezekea. Unaelewa eh? Kwa hiyo anakuja mteja mahotelini, anakuja kununua jumla huo. Unaelewa? Kwa hiyo wanaponunua jumla wanaenda kuwezekea. Na hayo huo hiyo manini yale hayo hapo hayo ya manyoya, mikoba manyoya ile. Nao wanakuja watu wananunua jumla wanapeleka mahotelini. Kwa hiyo maana ningekwambia kila kitu tunategemea na nini? Na utalii.
Kama tulivyoweza kuwasikia wafanyabiashara wa eneo hili la Kinazini Usiku, wa jinsi gani wameweza kutueleza ukindu hadi kufikia bidhaa hizi. Sina la ziada. Jina langu Fatma Hussein.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.